Kama uko na malengo ya kufanya maendeleo nyumbani kwetu Fizi, uko na accès ya kufanya kazi na Fizi Construction Company. Hata kama uwe Mbembe, uwe Murundi, uwe nani, tutasema ki hii nyumba ya watu tunapaswa imaliza mdesmen, na inabidi desmen ifanye nini, iishe. Ndio sheria ya kampuni yetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Waswahili walikuambia akili nyingi ondoa maarifa. Kipindi ni ujenzi hapa kwetu tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Na hapa niko Baraka, mkartie Kalinga Nord Avenue Nemi, ndo address kamili. Ni moja kati ya kampuni ambazo sasa hivi zinaonekana kuwa vizuri sana hapa kwetu tarafani Fizi, na si nyingine, kiufupi inaitwa FICO, yani Fizi Construction Company. Na leo nitapata nafasi ya kuongea na moja kati ya mfanyakazi wa kampuni hii, atatuambia mengi sana kuhusu FICO, inafanya nini, ina umuhimu gani, inakuja kwa niaba gani kusaidia jamii la Baraka. Pia ina vitu vingi ambavyo FICO inajishughulisha nao. Pia wanatengeneza, wanajihusisha na masuala ya umeme, wao pia ni wajenzi wa mijumba ya kifahari, sola pia na mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo kwa mengi na zaidi, mimi sitakuwa mwongeaji sana, hivyo nitampa nafasi mtu muhusika ambaye atakwenda kujitambulisha na atatuambia yeye ni nani kwenye kampuni hii na kampuni ina malengo gani hapa kwetu Fizi. Niite Rashidi Lusambo Brino Mareshal. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kila siku utakuwa una enjoy kipindi cha ujenzi na maendeleo, upate kujua nyumbani mambo yanazidi kwenda vipi. Karibu mheshimiwa.
Jambo jambo watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa majina naitwa Jile Asaberius, ni msimamizi wa kampuni ya Fizi Construction Company tarafani Fizi.
Kifupi FICO
FICO ndio.
ni inapatikana ni hapa hapa Baraka tu au ina sehemu zingine ambako ishakuwa hii kampuni?
Fizi Construction Company ni kampuni yenye ilikuwa inatumikia Uvira, lakini kwa sababu sisi ni watoto wa nyumbani wa Fizi na tuna kila watu wanakuambia mtona wabo, ndio maana tuliamua kuleta kampuni tukamishia biro yetu yote tarafani Fizi.
Na ili mtu ajikute anafanya kazi na Fizi Construction Company, harakati zinakuwa vipi?
Ili mtu ajikute anafanya kazi na Fizi Construction Company, inaomba kwanza kuwa na malengo ya kufanya maendelezo nyumbani kwetu Fizi. Kama uko na malengo ya kufanya maendeleo nyumbani kwetu Fizi, uko na accès ya kufanya kazi na Fizi Construction Company.
Maendeleo kama yapi?
Maendeleo ya ujenzi, ufundi umeme, kufundisha watu gisi ya kuyua kujenga, kufundisha watu gisi ya kuyua kutengeneza mapano solaire, donc tunafanya vitu vingi sana.
Labda mpenzi mtazamaji, unajua mbunge akiwa yuko anafanya meeting, kuna kuaga yale maneno ya maiza maswali ya raia wanapenda kumuuliza mbunge, au wanaulizana kule aishafanya nini, aishafanya nini, aishafanya nini, unaona vitu kama na hivyo. Alafu tukielekea sasa upande wa Fizi Construction Company, tukisema Baraka toka ifikia hapa, ishafanya nini Baraka, ishajenga mijengo mingapi au ishafundisha mafundi wangapi, na mpaka hivyo wale wafundi wako wanaendelea kufanya vizuri na kuleta maendeleo tarafani Fizi?
Hapa Baraka hatujafanya kazi nyingi sana, lakini tuko na kazi tuko nafanya. Kumalala tuko na kazi, Mwaibase tuko na kazi, Kazimia tuko na kazi, na Uvira ndio tumeshafanya kazi nyingi sana. Na kama kufundisha wale watu wa kujenga, watu wa kutengeneza vitu vingi vingi bado, kwa sababu inscription ilianza leo, donc tulianza kuandikisha watu leo.
Na kwa nini mlipendelea sana hii kampuni ije kuikaa Fizi? Na Fizi ukiangalia bado watu akili zimefungwa fungwa sana.
Kama tumependelea kunani kuweka kampuni yetu tarafani Fizi ni kwa sababu Fizi ndio nyumbani cha kwanza. Na ukiangalia ile sa vile eute banakuambia waiba watu ndela wenu, na sisi tukaamua kufanya nini, kuleta kampuni tarafani Fizi, sababu hapa ndio nyumbani na hapa ndio nyumbani tunuko na bezo ya kuendelesha nyumbani kwetu Fizi.
Labda tutegemee nini? Tutegemee kupitia kampuni yetu ya hapa ya Fizi Construction Company tunaweza kuwa na mafanikio mazuri kuhusu ujenzi, pia kupata mafundi wenye kuwa na experience nzuri ya kutengeneza umeme na kadhalika.
Kupitia Fizi Construction Company tutegemee vitu vizuri sana, sababu kupitia Fizi Construction Company lazima Fizi isonge mbele.
Na ni kitu gani ambacho kampuni imekuja kubadilisha kuhusu ujenzi? Kwa sababu tukiangalia sasa hivi Baraka kweli watu wanaendelea kujenga, kuna mijengo mizuri ya kifahari. Sasa sijui kama Fizi Construction Company ni kitu gani ambacho kitakuja kubadili tofauti kile ambacho mlikuwa mnafikiria kwamba ndio sababu kubwa ya Baraka kutokuendelea.
Sababu kubwa ya Baraka ni kutokuendelea ni nini? Sisi watu wa Baraka iko ndio tuko najenga sana hapa kwetu. Tunatumia sana Warundi na watu wengi sana wanasema seme sisi wa Kongomani hatujui kujenga. Ndio maana Fizi Construction Company itakuja kubadilisha. Sababu gani? Sababu itaweka ile maformation en cours, na wakati watu watafanya ile maformation watakuwa capable, tutaanza kujitegemea sisi wenyewe Wakongomani, sisi wenyewe watoto wa Fizi bila kuita Warundi kule vile.
Na asante sana, labda tutumie nafasi kwanza hapa kuongelea hilo jambo la ndugu zetu hapo Wangambo. Kwa nini vijana wetu wa Kibembe sasa hivi wanajua kujenga, ni mafundi wazuri, ila unakuta tunalaza familia zetu njaa, tunaima vijana wetu kazi, ila maengineer wanakuwa wanachukua kazi wanawapa watu wengine. Inasemekana labda ni kwa sababu ya mabei, wanaona huko Wakongomano wanaomba hela nyingi sana, na hivyo vitu kweli mkipambana ili kumaliza hivyo vitu mnaweza kuwa mnafanya jambo nzuri. Wewe kama wewe unahisi tatizo inakuwaga nini sana mpaka kuacha watoto hapa nyumbani kazi zipewe Warundi?
Kazi kupewa Warundi ni kwa sababu hapa kwetu hatukuwa na kampuni inayohusika na ujenzi. Sababu kama kampuni ya Fizi Construction Company ni kampuni itakayo angaje watu mule mule. Hatutakuwa tunaenda tunalogota huyu na huyu, hapana. Tutakuwa nafaa tuko na wafundi wetu, kama ni wa Kibembe wote wako mule. Wakati tuko na kazi wanaingia mtere wanafanya ile kazi.
Watu wanapenda kusema kwamba watoto wa Kibembe siku hizi nao ni wavivu sana, ila Warundi wanachapa kazi. Kazi ya wiki moja Mrundi anaitandika siku 3. Mbembe ukimpa kazi yeye anakanyaga mwezi mzima, alafu anakusumbua sana. Wanasema ndio inaweza kuwa tatizo ya kuchangia pia kunyimwa kazi.
Tatizo ya kuchangiwa kuima kazi sio hiyo. Nakwambia tatizo ni kukosa kampuni ya ujenzi tarafani Fizi. Sababu kila kampuni iko na sheria zake. Na sisi tukisema sema tuko na nyumba ya mtu, hata kama uwe Mbembe, uwe Murundi, uwe nani, tutasema ki hii nyumba ya watu tunapaswa imaliza mdesmen, na inabidi desmen ifanye nini? Iishe. Ndio sheria ya kampuni yetu. Uwe Mbembe utatumika kupitia gisi reglement za sheria ya kampuni inafanya nini inasema.
Hapo mnafanya kazi aje? Labda kuna mtu analeta, nyie kampuni ndo mna invest pesa, aza muhusika ambaye ana shida ya kujengewa nyumba ndo anakuja na mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi nijenge nyumba ya hivi. Nyie kampuni mnajenga, mkimaliza kujenga ndo mnakuja mnamalizana, mnampa funguo, yani analeta pesa tu, nyie mnaenda kumkabidhi funguo za nyumba, au yeye anawapa nyie pesa alafu nyie mnamjengea, ama yote yanaingiliana?
Funguo. Yote yanaingiliana ingiliana, sababu unajua kufanya vitu inaomba kwanza uaminifu. Naweza nika invest pesa yangu na kujengea wewe, lakini wewe unakia niletea nini? Unakia niletea ukorofi. Lakini unaweza ukadisponibilize mamwai zako, unaziweka ziko pale, sie tuko pale kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutumika kazi, na kazi yako tunaimaliza kwa dakika na kwa saa uliotaka, kwa muda uliotaka wewe mwenyewe nyumba yako iishi.
Ni kampuni iko privé serikali?
Ni kampuni haiko ya serikali.
Ndio.
Ni kampuni haiko ya serikali, lakini ni kampuni ya vijana waliotoka kwa masomo wakaamua kwa sababu ya nini? Tuliona ile chômage iko mu territoire yetu ya Fizi, inabidi tuangalie kitu gani keki tunaweza tukaleta ili tuangaje jeunesse ya Fizi na tusaidie njaa ipunguke mu territoire ya Fizi.
Na kuna kitu kingine ambacho huwa tunazungumzia kwamba kampuni nyingi huko zikishindwa wanazingizia kwamba ni affaire za tax kuwa nyingi. Sasa mmejikuta nyie mko private, sijui hapa na kuweje pia na nyie hizo tax ziko nyingi nyingi sana.
Taxes ziko nyingi sana, lakini inaomba kwanza kuwa na akili, sababu kuna kampuni ziko na defend ile manani, unaweza ukatumika miaka 5 na uyakuwa na madokima na utakuwa nalipa tax hata moja. Sasa inabidi uwe informe, ndio unapashwa kufanya kazi vizuri. So unaona, na kitu kinatuma sana huku kwetu kuendelee ni ile mabei ya watu, sio aseme mafundi tu. Unajikuta huku mteritwari ya Fizi huku kwetu unabidi ukisema seme usombeshe mabene ya nani ya matofali unaiuza msa dolari, lakini kusombesha nayo unasombesha msa 20,000. So unajikuta ile bei inatuma watu wasiendelei mbele. Lakini kupitia Fizi Construction Company tuna yale mawazo ya kubadilisha kila kitu.
Mfumo wote wa ujenzi ili tuangalie kama Fizi kunaweza leta make kunaweza kuwa maendeleo ya ujenzi siku baada ya siku. Sababu kuna watu wako nje, kuna watu wako humu, lakini wanashindwa kujenga kupitana na nini? Kupitana na zile mataxes ziko mingi. Na lakini sie tuko na ile mawazo ya kupunguza kila kitu.
Na kuna watu wengi sana, ni kweli kuna watu wengi sana sasa hivi watu wa diaspora wanakuwa wanalia sana, sio waaminifu, wanasimamia project zao, wanajenga nyumba ila nyumba zinakuwa ziendi vile ambavyo watu wanataka. Sijui kupitia Fizi Construction Company inaweza kuwa ni msaada au njia tosha pia ya wao kufanya project zao, mijengo yao, aidha malengo yao ya kuijenga Fizi na wakafanikisha kupitia kampuni yetu, inawezekana.
Kama unataka malengo yako ya ujenzi itimie, inabidi kwanza uingie mu Fizi Construction Company. Sababu unajua kama huku kwetu wanaweza sema ke ma project yajiendelee jua nini? Sisi watu wa huku na watu wa diaspora tuko tofauti na tuko na tabia mbaya. Mtu anaweza kutumia leo we pesa, lakini atambia mtu mwingine fanya hivi. So unajikuta projet moya mnaigere watu hata tano. Hakuna mwaya ya nini ya kuendelea. Lakini unaweza ukatumia mtu nani pesa, unamwambia projet yangu iko hivi, nijenge hivi na hivi, na ule mtu yeye peke yake anafanya nini, anamalizia ile kazi.
Labda kabla ya kwenda, unajua kusadiki kwa Tomani kujionea, mpenzi mtazamaji, watu wanaweza licha kwamba kampuni ngali mpya na kitu kama kiko vizuri kinajiuza, haiwezi kukosa hata mbili tatu mijengo ambazo zishasimamisha ili watu washuhudie kweli Fizi Construction Company iko vizuri.
Fizi Construction Company haiko aseme iko mupya. Ni kampuni iliyokuwa tarafani Fizi.
Kwetu ilikuwa Fizi ila ilikuwa Uvira.
Ilikuwa nani Uvira.
Kwetu Fizi ni mpya kwa sababu haijaanza.
Ndio. Lakini hapa tukosi makazi zimwa zenye ziko na mnaweza mkaziona mkaziweka mtandaoni ili watu waone kazi zenye Fizi Construction Company iko nafanya.
Nikiangalia pale kwenye bango kuna vitu vingi, naona sola nini, mambo mengine sijui. Hapa kwetu Baraka umeme hakuna, sijui masuala ya umeme pia itakuweje nayo.
Masuala ya umeme, tuna watu watakao toka nje watakao tusaidia sisi watu wa Fizi kuhusu umeme kwanza.
Kwa hiyo na wanafunzi ambao watakuwa wanasoma watakuwa wanafanyia teoria hapa, praktiki wanaenda nje.
Teori itakuwa iko hapa, me pratique tutaangalia gisi ya kuwapeleka nje ili warudie hapa na experience yenye iko kabambi. Kupitia ile experience yabo ndio itatuma Fizi nafanya nini inaendelea mbele.
Endelea kuifuata Tanganyika TV, TV mama, TV kubwa duniani, dunia nzima tunapatikana platform zote zile, andika tu TV pale utatupata. Basi mpenzi mtazamaji, tusiandike na mate na wino ishakuwa.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.